We wadau na wadaku, nani ameona hizo video za huyu KDF akiua bibi yake Edwin? Nani ameona hizo video za Edwin akiua bibi yake Anita? Aki, it is very painful guys, guy. Very painful. Yani hana hata huruma mbele ya mtoto wa 4 years. Guys, nimeona hizo video nakwambia nimeshtuka, nimekuwa hadi confused. I'm like, kwani alikuwa anatumia nini hiyo? Nini ilikuwa inampush? Guys, ukiona hizo video very traumatized. Nitaweka hapa kadogo tu uone. Sasa after kuua huyo mtu, after kuua bibi yake, wakazi wa Nakuru wamekasirika sana na hiyo story na wamesema wanataka huyo KDF atolewe ndani auawe. Wamekasirika ile noma sana na mambo ni mingi saizi. Wamesema huyo KDF lazima atolewe ndani auawe. Hebu sikia hizi video. Alafu utoe maoni yako hapo kwa comment section. Tell me what do you think of this story, because we mambo ni mingi. Hii dunia mambo inaenda, duniani dunia inaenda mbio sana. Hebu watch this.
Hello? Mweko.
Nikaita brother yake akampeleka akalala kwa brother yake. Hiyo usiku akaleta msichana akalalisha kwa hiyo kitanda.
So ni damage.
We want Edwin out here. We want Edwin out here. We also want to kill him the way he has killed our daughter. Let him be brought out here so that he faces us.
Enough is enough.
Because it's not the first time this incident is being reported. The many threats that Anita received is not the first time. Kuna siku amekuja hapa, amewavuruga hapa. It was reported at Teachers Police Post, and unfortunately, this gentleman was released 3 in the morning.
Let this gentleman be the example to end femicide in this country.
So the question is, where are women going to run to if at all we go report cases and no action is taken, and instead of taking those actions, tunaona the perpetrators are being released back to the community? So where do we stand as women of this county?
It is so sad that we keep on crying as women. We keep on lamenting. We keep on calling upon the government.
This justice needs to happen quickly because we are not going to have to follow up a case for 3-5 years, all every other day tunaitwa kotini. We need to see justice happen and happen fast.
This particular case is going to serve as an example to all the men who are involved in femicide. Picha ya hii jangili iende round. This man should be hanged. Honestly.
Sasa wamejam, wamesema kulingana venye walikuwa wamepeleka hiyo kesi mara mingi kwa police station, but police station hawaku show any interest, wanamwachilia mapema sana kama watu bado wamelala.
This man should be hanged.
Anarudia zile tabia zake mbaya mbaya. Na umesikia mfanyakazi wake amesema alikuja akasukunya akatoa huyo bibi yake kwa kitanda, akamtoa kwa room, akalala na kwa hiyo kitanda na bibi yake na demu mwingine. So I think ilikuwa anafanya awe bibi yake ni mpango wa kando. Guys, mpango wa kando ni wabaya sana. Kama uko kwa ndoa yako, shikilia bibi yako. Achana stories za mpango wa kando. This thing is very bad. Hey guys, ukiona hizo video zenye mama, imagine in front of you, yani mtoto wa miaka 4, 4 years old, imagine, just imagine how traumatized that girl is, that child. Yani nikiimagine mtoto sasa hivi ako very traumatized juu ya hizi mambo, mimi nasikia tu kupiga nduru. Imagine mtoto akiona venye mama yake anauawa, anadungwa kisu hivi na anachokorewa kisu hivi ndani ya nini mpaka ini, ndani ya tumbo mpaka akakufa. Imagine. Jay, guys, this is very bad, very sad, very emotional. Hata kama ni KDF, si hapo na mpira mipaka. Sasa watu wa Nakuru wamekasirika, wanasema huyo mama, huyo mbaba lazima atolewe ndani ya nini, hata yeye auawe. Wamekataa kabisa, wamesema lazima auawe.
Hakuna story imeniuma kama hiyo story ya Anita. Like mtu anakuwa mbele ya mtoto wako. Huyu mtoto anafeel aje sahi? Like ameona mamake ameuliwa. Na maybe huyu hata si babake real. Anaua mamake. Anyway, that man angeuliwa the same way ameua Anita. Both parents to lose, alafu utapata eti ako na lawyer anamdefend. Anamdefend aje? Na mtoto mwenyewe anaeleza what happened. Anamdefend aje?
Mimi what I can say about this story ni once uko kwa relationship ama uko kwa ndoa, juu saizi vitu zinatendeka mingi sana huko nje.
Vitu zina happen, a lot of things zina happen, different things, different locations. Kitu yenye utafanya ukiona uko relationship na mtu mwenye anakufanyia unakosa amani, toka tu as early as possible, cause a lot of anaweza kuja akuue. Cause alafu unajua, kuna saa zingine mtu anachukua na hasira hizi, anashindwa kujicontrol. Anaona ni like unamzuia kufanya vitu zake. Sasa huyu jamaa aliona kama udem ni kikwazo mbele, ni kikwazo kwake, cause na alikuwa na mpango wa kando, ni kikwazo kwake. So, unaona ikabidi amuue huyu dem ndiye abaki na mpango wa kando. Na mpango wa kando anafikiria sasa huyu dem mwingine mwenye huyu mama mwenye ameuawa mwenye ako kwa nyumba ni mbaya sana, yeye sana ni mzuri sana, but pia yeye kimekuja anasahau. Unajua once unaenda kudate na bwana ya mtu, unafikirianga wewe ni wa maana sana kuliko bibi yake mwenye ako kwa nyumba. Kumbe utakuta pia bibi yake akishaenda, pia utakuwa maana kidogo, ataleta tena mwingine. So saa zingine hizi vitu zina happen. And let's be very careful. Ukiona anything ni, ukiona violent imetokeleza kwa ndoa, ni violation ama ni violent. Ukiona imetokelezea hiyo kitu, ukiona bwana yako anaanza kukutisha tisha, nitakuua, nitakufanya sijui nini. Girls, toka. Same same pia na mwanaume pia. Pia kuna wanaume pia wanawake pia kuna wanaume wanawake pia ni Conjestina, wanakuwa na nguvu ya kupiga hadi mwanaume. Ukiona pia mwanamke wako anaanza kukuthreaten nini nini hapa, mimi sienda kuja nikuue nini, toka tu. As early, achana tu na yeye, tafuta kila njia. Wachana na yeye uende shughuli zako, cause anytime hiyo kitu inaweza amka ndani yake na hata kuua tu. Cause we, mimi nimeshangaa sana hizo video. Tell me why mtu ataua tu mwenzake tu just like that. Just because of, yani unaua tu mtu tu hivyo tu. Mimi nimeshangaa hizo video. Nani KDF, a whole KDF. Kwa hiyo ufundishwangi huko kwenye wanakuanga, unafundishwangi hizi manini, kuna huruma. But anyway, hii kitu happen siku hizi kila mahali. Hata si ati ni KDF peke yake. Tumeona a lot of things, a lot of people wanaua wengine, ni mademu, ni machali, wanafanyana vituko tu. So let's be again, let's be prayerful. Ukiwa kwa ndoa, ombea your partner. Mimi I feel like ukiwa kwa God vitu mingi zinakuanga, uta avoid vitu mingi zitakuwa utaziona. Let's be prayerful. Ukiwa kwa ndoa yako, be prayerful. Anything can happen anytime. Yeah. It's very sad, it's very bad. Kulose mwanamke mrembo kama huyu, beautiful lady, anajikaza, anapiga mashughuli zake hapa na pale. Anaua mbele ya mfanyakazi, mbele hadi mfanyakazi ana explain mpaka analia, anashindwa hadi kuexplain. Juu ameona vitu. Imagine kama mfanyakazi ni pia ako traumatized, pia yeye maisha yake yote ni hivyo. Hiyo kitu, hiyo picha itatoka, unajua hiyo picha itatoka kwa kichwa ya mtu. Tokangi. Same same na huyu mtoto mdogo, huyo mtoto mdogo. Hiyo kitu itatoka kwa kichwa yake, hata afanyiwe nini, atakuwa anakaa akikumbuka mamangu aliuawa. Just imagine maisha yake yote. Very bad, very sad. Alafu sasa serikali sasa inasema ati wanafanya uchunguzi. Uchunguzi gani na wakati huyu ndiye ameua? Tunaona kabisa huyu ndiye ameua. Si huyu ni huyu ameua, si ati ni mtu mwingine. Uchunguzi gani unasema uchunguzi? Ni huyu ameua. Uchunguzi gani tena? Anyway, give me your opinion in the comment section. Tell me what you think of this video, because mimi hata sina ladha, nimekuwa nime lack words. Blessings. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share me out with your friend. Na kama uko na channel, andika down there, tupitiane, to grow pamoja. Blessings guys. Your support means a lot. Bye.